Ni katika uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambapo Sheikh Hassan Saleh kutokea nchini Marekani amewasili. Sheikh ameambatana na Sheikh Muhammad ambaye naye ni bingwa wa kusoma Qur'ani nchini Marekani. Katika ujumbe wa Sheikh ambao amewaelezea Waislamu waliofika kumlaki katika uwanja wa Julius Kambarage Nyerere, alisema hajui Tanzania imefanya nini moyo wake. Anajiona anaruka bila mbawa, lakini tayari anaiona Tanzania ipo katika moyo wake.
لا أدري ما فعلت في قلبي تنزانيا منذ أن زرتها العام الماضي، وكأني أطير بلا جناحين وأنا قادم.
Hajui. Allahu Akbar. Anasema hajui Tanzania imemfanya nini moyo wake. Anajiona anaruka bila mbawa, lakini tayari anaona Tanzania iko katika moyo wake.
بارك الله فيكم، جزاكم الله خير، شكر الله لكم.
Pia Sheikh alisema baada ya safari iliyochukua takriban masaa 48, yani siku mbili, amesahau uchovu wote baada ya kukaribishwa kwa mapenzi makubwa na Waislamu waliotokea kumpokea katika uwanja wa Julius Kambarage Nyerere.
الآن بعد أن رأيت هذه الوجوه المقمرة في ليلة تنزانيا الجميل وفي دار السلام، تناسيت متاعب السفر التي قاربت على 48 ساعة. فالحمد لله بمجرد أن رأيتكم وصافحتكم تناسينا كل تعب.
Anasema sasa hivi baada ya safari iliyochukua masaa 48, karibu siku 4, amesahau, karibu siku 2 amesahau uchovu wote wa safari.
Nikiripoti kutokea Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Terminal 3, mimi ni Ramadhan Jande wa Africa TV.
Usiache kutufata kwenye mitandao ya kijamii Africa TV2, Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Africa TV2, mwongozo wa maisha.